Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Muulizaji anauliza kwa kusema, swali lake anauliza kwa kusema, imamu wa msikiti njia yake ya kutoa salamu baada ile ya tahiyatu ya mwisho ni kama inavyofuata. Upande wa kulia, yani ala al-yamin, upande wa kulia anasema assalamu alaikum wa rahmatu. Upande wa kulia anapogeuza uso wake upande wa kulia anasema assalamu alaikum wa rahmatu. Na hii ni sawa iwe ni imam au hata kama si imam, anaswali peke yake au ni maamum, tayari hukumu yake itakuwa ni kama tutakavyoona katika jawabu. Na upande wa kushoto anasema Allah, yani upande wa kulia ndama anapoelekea upande wa kulia anasema assalamu alaikum wa rahma, anaelekeza uso wake upande wa kushoto anasema Allah, yani assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ndo maana yake. Ni ipi kauli katika swala hili? Wanauliza nini hukumu yake masala kama haya? Aljawabu kama anavyosema watu wenye ilmu, na miongoni mwa hao na nukuu vile vile kauli ya shekhe wetu Ibrahim As-Sawaf, wanasema kwamba ni aula, ni bora zaidi aseme wa rahmatullahi ala al-yasar, yani upande wa kushoto akielekeza uso wake upande wa kushoto aseme wa rahmatullah, kwa maana upande wa kulia aseme assalamu alaikum, kisha ageuza uso wake kushoto aseme wa rahmatullah. Tumefahamiana mpaka hapo, isipokuwa kitendo chake hicho hakiathiri katika swala, hicho cha kusema kuelekeza uso wake upande wa kulia akasema assalamu alaikum wa rahma, akaelekeza upande wake kushoto akasema Allah. Anasema kitendo chake hichi hakiathiri katika swala, manake hakipelekei kuharibika kwa swala, kwa sababu baadhi ya wanawachuoni au wamesema wanawachuoni kwamba hata lau kwamba mtu hakugeuza uso wake upande wa kulia, tumefahamiana, hata kama hakugeuza uso wake upande wa kulia na akaleta ile assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akaleta yote na hakugeuza uso wake upande wa kulia, tumefahamiana vizuri, basi kitendo chake hicho kinafaa wala hakipelekei kuharibika kwa swala. Bal wamesema baadhi yao wanawachuoni inajuzu hata kama hakugeuka aslan, yani kwamba ile assalamu alaikum wa rahmatullah yote akaisema hali ya kuwa ameelekea kibla, duna iltifati yamin wala yasari, bila kugeuza uso kulia wala kushoto, basi wanasema kwamba kitendo hicho baadhi ya wanachuoni wanasema inajuzu wala hakiathiri swala. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo masala haya ni kama tulivyo yafafanua hapo, na tumenukuu baadhi ya kauli za wenye ilmu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu waliyut tawfiq.